Ndugu zangu wananchi na ndugu waandishi wa habari, maandalizi katika maeneo yote ya mikutano yameandaliwa vizuri, yaani watu watajaa na watamwagika. Kweli hamasa ni kubwa, na wananchi na Watanzania watarajie mapokezi ya kuvunja rekodi katika mkoa wetu wa Ruvuma, kwa sababu hatujawahi kufeli. Hata mwaka jana alipokuja mheshimiwa akiwa Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu wa Ruvuma tulifurisha kwenye viwanja vya Majimaji, na safari hii kila kiwanja cha mkutano tutajaza umati wa wananchi, na bado wanamsubiri kwa hamu. Na kwa nini wanamsubiri kwa hamu? Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amewafanyia mambo makubwa sana wana Ruvuma. Moja, kuleta miradi mingi na mikubwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa huu. Kila kijiji utakachokwenda, mkono wa Dkt. Samia Suluhu Hassan umefika, jicho la Dkt. Samia Suluhu Hassan limefika. Fedha nyingi alizozileta, wananchi wana matumaini makubwa sana. Heshima ya pili ambayo wanayo wanaruvuma ni ile ambayo mtoto wao, kijana wao kumteua kuwa mgombea mwenza Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi. Hili jambo limewapa faraja kubwa, na tumesema sisi katika uchaguzi huu tutaongoza kuwa wa kwanza, na hakuna sababu ya kutoongoza kuwa wa kwanza katika kura. Hiyo ndio azima yetu wana Ruvuma. Tunaamini jambo hili ni la kwetu sote na mikoa mingine watafuata. Sisi Ruvuma tumejipanga kikamilifu.